Bado tuko Keko na hapa tulipo tunasubiri kuelekea makaburini, na hapa nimekutana na ndugu wa mzee wa Mjegeje aliyekuwa meneja wake, au sijui alikuwa meneja wake mpaka mwisho, lakini tuliongea na meneja mwingine, lakini pia baadhi ya wasanii waliofanya naye kazi wako hapa na wanawakilishwa na mshikaji hapa, na nataka tupige nao story ili tujue ilikuwaje mpaka moment ya mwisho. Bro, kwema?
Kwema tu, mambo vipi?
Kama kawa, pole kwa msiba.
Bwana, ndio hivyo, msiba umetufikia, kwa hiyo tumepoa, kwa sababu wanasemaga kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Unajulikana kama?
Najulikana kama Ben Love Star. Mimi ni msanii wa movie, nafanya music pia kama mziki ambao alikuwa anafanya ndugu yangu, mziki wa Singeli Ladha yule. Na pia ni mtu ambaye pia ni modo kwa wasanii ambao wenzetu waliotutangulia kwenye mambo ya music. Umeona? Maana naimba lakini pia ni modo.
Na shughuli zako unazifanyia huku au Bagamoyo alipokuwa based sana?
Shughuli zangu mimi nazifanyia huku Dar es Salaam.
Okay.
Ila yule ni brother ambaye ndo alikuwa na ndugu yetu maana yake Morogoro nini huko Bagamoyo.
Okay.
Lakini pia sisi tulikuwa tukimuhitaji kwenye kazi, pia ni comedy, mimi nafanya comedy pia mtandaoni na nishafanya naye clip nyingi mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo leo, siku ya leo baada ya kupata tukio hili kwamba limetokea, umeona? Ndugu yetu tukakutwa na huu mauti, tuliambiwa kwamba msiba utakuwa Sinza, baadaye tukaambiwa na msiba huko Sinza, sasa hivi msiba umebadilishwa huko nani Keko, maduka mawili.
Keko. Okay. Okay. Bro, kwema?
Kwema mama.
Pole kwa msiba.
Asante.
Taarifa zinasema wewe ulikuwa meneja wake, lakini tumekutana na meneja mwingine. Utaratibu ulikuwaje kummanage mzee wa Mjegeje?
Kikubwa mimi ndo meneja mkubwa. Yule pale anasimama badala yangu mimi kwa sababu mimi ishe zangu ni Bagamoyo na nje ya nchi. Huwaga nasafiri Ujerumani wapi kwa sababu by professional nimesomea sanaa hii.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi makazi mengi ni Bagamoyo, nyumbani ni Sinza.
Okay.
Kwa hiyo baada nikiwepo Bagamoyo, kwa huku ndo nimemwachia yule dogo anakuwa anasimamia vitu vingi.
So moment yako ya mwisho na mzee wa Mjegeje ilikuwa ni lini na ilikuwaje?
Moment yangu ya mwisho ilikuwa ni kama baada ya wiki 2 nilivyomtuma udogo, kwa sababu alikuwa Mjegeje alikuwa yuko Mbezi. Kwa sababu mimi nilikuja huku kuna Mbezi alikuwa kwa dogo mmoja anaitwa Kobe, naye anafanya naye sanaa.
Mbezi ni kwa nani? Okay.
Kwa hiyo baada ya mimi kupigwa simu yuko kule, ndo baadaye nikamwagiza udogo Sabiti akamfuate mzee kule akae naye Sinza. Huku mimi mambo akamenibana kwa sababu ninafundisha watoto wadogo dancing na pia na harakati zangu nyingine Bagamoyo, kwa sababu nimebezi Bagamoyo ingawa nakaa Sinza madukani.
Wakati tunapiga story na manager alituambia kwamba ilikuwa ni taharuki kweli kweli kipindi cha kumuuguza, na baadhi ya watu walikuwa hawatoi msaada kabisa. Wakati anauguzwa, wewe ulikuwa na taarifa za kuumwa kwake, lakini pia wewe uli play part gani kwenye kuhakikisha anapata msaada?
Mpaka anapoenda hospitali ni hela inatoka Bagamoyo, kwa sababu siko peke yangu katika kumanage. Kuna meneja mwingine tuseme sio mkubwa ambaye namtegemea pia ni Major Drama ambaye niko naye. Yuko pembeni kule ambaye nimekuja naye kutoka Bagamoyo.
Okay.
Kwa hiyo wakisema support, sisi tumetia support, kupiga simu kwa mananiliu, kwa mapresenter kutaka interview. Kwa hiyo pia hela mara
Interview ya kipindi anaumwa
yani kuna process. Yani ina maana asingefariki leo, yani leo tulikuwa na appointment na miradi yayo.
za kuomba msaada.
Na miradi yayo ya support iwe nguvu zaidi.
Za kuomba msaada.
Kwa sababu gani iko hivyo? Kulikuwa tukiangalia kwa nini nyuma mpaka tunakuja kuomba msaada, kuna matukio mengi yametokea.
Okay.
Yani mpaka sasa hivi kuna kampuni moja siwezi kuimention, ni kampuni kubwa ambayo pia imefanya mpaka sisi kuwa wa kuomba msaada, kwa sababu tumefanya kazi na pia hawakutulipa. Na mmoja nitammention, ni sio ni presenter ule sio ni nani, anaitwa Samia, anafanya kazi EFM. Na akikataa kama hakudhulumu hiyo hela, aje asimame yeye na mke wake, na kuna mfanyakazi mmoja wa Clouds, kwa sura nikimuona namjua.
Mlifanya naye kazi gani ambayo hawajawalipa?
Tulifanya tangazo.
Lilikuwa linahusiana na nini kama mtu ana idea amekutana naye?
Tangazo la Coca-Cola. Kama nataka nikufungukie, ilikuwa ni tangazo la Coca-Cola elfu mbili na mwaka 2020. Ilikuwa ni tangazo la Coca-Cola, alisema ni demo lakini ilienda na ikaruka. Lakini baada ya kumpigia simu niko Zanzibar, niko wapi?
Okay.
Kwa sababu hatukuandikishiana na kipindi kile tulikuwa hatujajisajili, kwa hiyo tulikuwa kwa harakati za kusajili ili tufungue kesi, ndo mzee anaumwa mpaka umauti.
Okay.
Kwa hiyo ile
Na mmewasiliana na Samia baada ya hili kutokea?
sijawasiliana na Samia kwa sababu mara mwisho alinijibu vibaya. Lakini nilijaribu kuandika kwenye Insta kwa Majizo lakini sikupata majibu.
Nafikiri hiyo sio njia sahihi ya kuwasiliana na mtu kwa Instagram, labda ufuate ofisini ya.
Yeah.
Sasa kutokana na mimi, si unajua kazi zangu zinanibana, nasafiri huku nasafiri huku.
Lakini mzee mwenyewe alikuwa anasemaje kuhusiana na hilo swala?
Hilo swala ndo hiyo tulikuwa tunafuatilia ni vibaya, yani tulikuwa ndo kwenye mchakato, ndo ugonjwa ukaingilia kati.
Okay.
Kwa hiyo mchakato ukabidi tuweke pembeni tuangalie afya yake.
Lakini pia wasanii inasemekana kwamba msaada ulikuwa kidogo uko mbali. Sijajua kwa nyinyi, lakini baadhi ya wasanii wametajwa kwamba waliombwa msaada na hawakurespond chochote. Kwenu nyinyi kama watu ambao mlifanya naye kazi, ilikuwaje kumsupport katika kipindi chake cha kuumwa?
Hili tatizo kwanza ambalo kwanza ugonjwa ambao alikuwa anaumwa ulikuwa ni ugonjwa ambao anatembea nao. Yaani anaweza kaja kambini, unajua kabisa mtu ana, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nimficha sana maradhi yake. Unajua kila msanii anapenda kutaja maradhi yake ambaye anaumwa au labda kutaja matatizo yake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata hapo nyuma, yani hata kama miezi mitatu nyuma, ina maana ni mtu ambaye alikuwa hata ukiwa na jambo lako anakuja, lakini ukimuona tu kiafya unajua huyu mtu anafanyaje, anaumwa.
Au kuwahi kuzungumza naye?
Kama kawaida tu kusema kwamba mimi naumwa, najisikia tu malaria, najisikia homa, yani mtu nahisi kwamba ni matatizo.
Ya kawaida.
Ila sasa baada alivyokuja kuibuka na kupata taarifa kwa ndugu, bwana jamaa anaumwa figo na moyo, ndipo tulipoanza wasanii sasa kupata mshtuko. Sasa bado tunatafuta kwamba njia sahihi itakuwa ni ipi, ndipo kuja kupata taarifa nini ya kifo.
Okay.
Kwa hiyo yani ni jambo ambalo kumbe ni baada ya kuja kufanya mahojiano na ndugu zake, kuna bla zake nimefanya naye mahojiano leo asubuhi kumuuliza juu ya hili tatizo.
Okay.
Mahojiano tu alikuwa ya kawaida. Aliniambia kwamba huyu alikuwa anaumwa matatizo ya moyo na figo na muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Lakini sasa sisi wasanii ujue
Hayo ni mambo ya confidential sana. Ni ya
kwa hiyo ni watu wengine, sio mwingine, sio kwamba mtu kila maradhi yake kuyaweka wazi, ila mtu ambaye alikuwa anatembea naye muda wote, wapo wote, muona bwana hayo maradhi walikuwa wanayafahamu, ndio alikuwa anafanyia mjadala ili mada ya maradhi wafanyeje wapate kuyaweka wazi kwa watu, ili mradi tupate misaada kwa wasanii wakubwa.
creative. Okay. Meneja niambie kwa haraka haraka tu kwa sababu watamaliza ndani ile tuende kuzika. Wakati tunaongea pale ilionekana kama ndugu na meneja ambaye ulimwachia majukumu kulikuwa na mvutano wa mwili kwa ajili ya kuzika, na hiyo yote ni kwamba wao walimuuguza, ndugu hawakuwepo, na yeye mwenyewe alikuwa anasema kabisa anataka ndugu mmoja tu ndo ahusike kwenye mazishi yake. Hii wewe kama meneja mkuu ulikuwa na taarifa nayo?
Ndio.
Na ili mme work out vipi hilo swala?
Ilibidi tuache kwa sababu ni ndugu, lakini kiukweli ndugu zake ni mmoja tu ambaye mwenyewe namfahamu, ni wa huku ambao mpaka tumekubali kuja huku ni mtu mmoja.
Anaitwa nani?
Ni kama sikosei ni Saidi, kama sikosei. Na ambaye ametuconvince huku. Lakini la sivyo tulikuwa tumzike Sinza kwa sababu ndugu zake wengi walimtenga, na mimi ni shahidi, nimefika Bagamoyo kwa ndugu zake wote, kaka zake wote.
Na chanzo cha kumtenga ni nini?
Mambo yao wenyewe ya familia, sijajua.
Sio kuhusiana na sanaa.
Sijajua kama ni sanaa, inaweza kuwa ni sanaa, lakini pia kuna katika familia mtu kuna siri nyingi ndani. Inaweza ikawa ni mali, inaweza ikawa yeah. Lakini sidhani kama ni sanaa.
Okay. Mi nikutakie siku njema, lakini pia hongera kwa kazi kubwa ulioifanya. Mwenyezi Mungu hana makosa, siku zote anafanya katika sehemu yake. Brother, wewe na wote waliomsupport enzi za uhai wake, hongereni, tunashukuru, lakini pia pole, itakuwa sawa.